Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Sema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tumtegemee Yesu katika maisha.
Naomba nisikie Bwana. Wewe ni nani? Wewe unatokea wapi? Wewe ni malkia kutoka baharini. Ulikuja hapa? Nani amekutuma? Nani amekutuma? Wewe ni malkia. Umetoka baharini. Nani amekutuma? Ah! Nenda chini, nenda chini, nenda chini. Ti, ti, ti.
Kwani unataka kumchukua binti yetu? Kwani unataka kumchukua binti yetu? Huyu ni wa kwetu tu miaka na miaka. Akitoka huyu, watu wengi wamefanikiwa. Moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu.
Huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu, huyu Mungu we. Huyu Mungu ni Baba, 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 huyu Mungu, huyu Mungu we. Haleluya!
Heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Wazuri wako, wazuri wako,
Bwana, asante kwa wakati na majira haya.
Asante kwa jina la uzima, asante kwa ajili ya ibada ya leo, asante kwa kila mmoja anayehudhuria mahali hapa, asante kwa upendo wako. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Ee Bwana Mungu wangu na Baba yangu, simama katikati yetu, simama na uwezo wako, simama na mamlaka yako Bwana, unastahili Bwana. Asante Baba kwa upendo wako. Lazima nafsi yako ikubali kuviondoa ili viachilie kwenye maisha yako. Shalom, shalom kanisa. Shangilie Bwana Yesu. Makofi na vigelegele vya Bwana. Rabo sana linaposaka. Asante ee Bwana, asante kwa upendo wa shukuru Bwana Yesu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Muumba wetu wa mbingu na nchi. Tuna kila sababu ya kuwashukuru malaika wanatuzunguka usiku na mchana, hawajataka tuangamie. Wametuepusha na kila mpango wa adui, wametuepusha na kila hila za adui. Tuna kila sababu. Mwambie mwenzako, karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie tena, karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie ubarikiwe. Mwambie tena ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, kuna watu hata kubariki. Ifike wakati ujibariki mwenyewe. Safari ni kubwa mno, iko mbele yako na imeandaliwa kwa ajili ya watakatifu. Wiki nzima hii tumetembea na ufunuo wa neno la Mungu, neno linalozungumza kwa habari ya kujitambua ndani ya Yesu Kristo. Kujitambua, neno kujitambua, kujitambua wewe ni nani? Where the direction? Where you come from? Where are you going? Unaelekea upande upi? Unatokea wapi? Na unakwenda wapi? Who are you? Wewe ni nani? Lazima mambo haya mwanadamu ayatambue katika maisha yake. Lazima atambue kwamba yeye ni nani. Kwa jinsia tunajitambua, ndivyo watu wanajitambua kwa jinsia zao. Alipozaliwa mtoto wa kike, akasema tumepata mtoto wa kike na tumepata mtoto wa kiume. Ni jinsia gani? Tumeshatambua kwa maumbile ya mwili wake alionayo. Lakini sasa katika swala la kujitambua selfish, kama wewe binafsi, ni la kwako mwenyewe kufanya evaluation, kufanya uchambuzi yakinifu katika maisha yako kwamba wewe ni nani katika jamii, wewe ni nani katika kanisa, wewe ni nani kwenye familia yako. Shalom, shalom. Wewe ni nani kwenye familia yako? Unajitambua kama nani kwenye familia yako? Katika maeneo hayo lazima tuendelee kuangalia neno la Mungu namna ambavyo nazungumza katika safari ya kuelekea mbinguni. Tutaanza kujitambua katika ulimwengu wa roho. Jambo la kwanza, kujitambua katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tutaangalia hilo eneo. Ukisoma katika Ufunuo Yohana ile sura ya 21 na ule mstari wa 6. Ufunuo Yohana sura ya 21 mstari wa 6 anasema, akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Neno la Mungu anasema, akaniambia, imeshakuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure, wala si kwa fedha. Anasema yule mwenye kiu ya neno la Mungu, mwenye kiu ya neno la uzima, mwenye kiu ya kutafuta uso wa Mungu, anasema atapewa bure, wala si kwa kununua, wala si kwa kutoa fedha. Anasema yeye ni Alfa na Omega, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio asili ya mwanzo wa kujitambua kwako, na yeye ndio asili ya mwisho wa kujitambua kwako, huyu Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naweza kuona namna ambavyo anaposema maji ya uzima, maji ya uzima anazungumza kwa habari ya uzima wako wa rohoni. Eneo ambalo tunasema maji ya uzima ni maisha yako ya rohoni, Namna ambavyo unaishi na Yesu Kristo. Je, kuna mito ya maji ya uzima inayobubujika ndani ya moyo wako? Mito ya uzima je, inatiririka ndani ya moyo wa huyu mtu? Anasema atapewa bure. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 2000 iliyopita Yesu alikufa Kalvari ili kisha wote tuwe na uzima tena. Ndio anasema maji haya tupewe bure, tuone uzima bure. Sasa tayari damu ya Yesu ilishalipia pale Kalvari. Damu ya Yesu ilishanena pale Kalvari. Wapendwa, tuko katika safari ya kuelekea mbinguni. Sisi duniani ni wapitaji tu. Sisi duniani ni wapitaji tu. Tena kumejaa shida, changamoto, mapito, vifo vya ghafla, mateso, uchawi, ushirikina, roho za mizimu na mateso na mahangaiko. Lakini kwa nini neno linasema kwamba njooni wote wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha? Na anasema kwamba yeye atatoa baraka zako bure. Tujitambue kwamba sisi tu wasafiri. Maji ya uzima itasababisha tuone uzima wa milele. Baada ya maisha haya kuna uzima wa milele. Nilikuwa nikiangalia kwenye mtandao, kwenye clip fulani imetumwa kutoka India, namna ambavyo ugonjwa wa corona huu umefika kwenye dunia nzima na umekuwa mateso kwa taifa, kwa ulimwengu mzima. Sasa kwa sababu watu wanaokufa na corona familia haihusiki nao, wanachukuliwa na serikali, wanaenda kuzikwa. Sasa kumbe watu wamejipatia mradi huko, wamejipatia mradi. Wale ndio kwenye clip wameona wameshajipatia mradi kule India kule. Sikia, unapeleka mgonjwa wako anasema na corona, anaingizwa kwenye chumba fulani, wanampasua, wanatoa figo, wanafanya biashara, alafu wanamfunika, wanasema amekufa na corona, msimguse. Wanatoa mapafu na moyo, wanatoa na figo. Wameonyesha na zile picha kama nimekutumia kwenye group la maombi, umeona wananyofoa na zile figo, wanatoa na mapafu, wanatoa na moyo, alafu wanaenda kupandikiza kwa watu wengine. Sasa imekuwa ndio hivyo, alafu wanapingilishwa na mashuka, wanapelekwa kaburini kuzikwa na serikali. Sasa kwa hospitali moja ikagundulika kwamba ndio inaofanya hivyo, kwamba mtu mgonjwa wako unampeleka ni mgonjwa anasema ana corona, kumbe ni nini la kutoa figo. Watu wana madili yao, wamefanya watu kuwa madili. Kama utakapoona kwamba lazima tutambue kwamba hizi ni siku za nini? Za mwisho. Kiungo cha mwanadamu kinauzwa, wanakifanya kama sehemu ya biashara, wanatumia lojiki ya ugonjwa ili kusudi kutoa vile viungo na kuwapandikizia watu wengine figo na kupata fedha zao, wakati mgonjwa wako ameshampoteza na ananyofolewa viungo vya mwili wako, afu anapewa mwingine, afu huyu anakufa kote, hana hata tatizo la corona. Lazima tunaposema Yesu anatupa uzima wa roho, unapokuwa na uzima wa roho atakuepusha na kila mateso, atakuepusha na kila njama za adui, atakuepusha kwenye mikakati ya watakao kwenda kuchinjwa na mapepo na wachawi na ushirikina. Atakuepusha kwa sababu tayari ndani yako inamiminika mito ya maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tumtegemee Yesu katika maisha yetu, tumtegemee Yesu katika safari ya kuelekea mbinguni, kwamba umri nilio nao nafuata jua wapi? Kwa nyuma. Mbona sasa unaiogopa? Yao alifukuza jua kwa nyuma. Kila kinachofanyika kinakufa. Nimesema usipoteze muda, komboa wakati. Usije ukafikiria kuna mtu atakuja kuletea milioni 20. Maisha nimesema ni ya kwako mwenyewe. Lazima ufanye bidii ya kutafuta nini? Fedha. Akili wapi? Yesu wapi? Fedha wapi? Na mbinguni. Sasa unakuwa kiroho, lakini fedha unaweza kanunuliwa tu kama mateka na ukafungwa na mapepo.
Lakini ukiwa na fedha inakuwa majibu. Katika moja shetani anachukia ni watu kuwa na fedha kwenye kanisa. So kazi ya Mungu itaenda vizuri. Watu watatoa mafungu ya kumi. Watu watatoa kwa furaha, maana wanajitambua. Ndio saa ya kanisa ya kumiliki kwa watu kiuchumi na kiroho. Mimi binafsi maskini siupendi, hata kusikia sitaki. Ukishalijua hilo, hiyo ni dhambi mojawapo ya kufanikiwa, ni dhambi. Sasa Mungu anasema naomba hiki itengenezwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu utaenda kuulizwa na utachapwa viboko, alafu na mbele kasi ya nyuma pamoja na shida. Tuangalie ukuu wa Mungu. Anasema yeye hutupa utajiri na nini? Na heshima. Anakupa utajiri na heshima. Watu wengi wanausikiliza maskini kuliko kusikiliza heshima ya utajiri.
Yesu, Bwana gusa, gusa, Bwana gusa. Yesu, gusa, moyo wangu, moyo wangu wakuhitaji, uniguse tena, gusa, Yesu, pamoja na wewe katika safari yangu natembea nawe.
Nisikie Bwana, naomba nisikie Bwana, ninaomba kibali kwenye madhabahu yako, ninaomba kibali cha maombi kwa damu yako Yesu, kuanzia sasa kila madhabahu achia maisha yangu, kila madhabahu ya kutokujitambua iondoke ndani yangu, kila madhabahu inayonitambua iwe ya kichawi, iwe ya uganga, iwe ya mizimu, iniachie. Out, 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 Kwa jina la Yesu. Hao. Hiyo crown na cheo chako na kivuli. Brother, saidieni kukanyaga kwenye miguu na funga. Haya, ondoka. Ondoka malkia mtu wa kuzimu. Yesu umetumwa. Haya, ondoka. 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 Kwa jina la Yesu. Kaeni kule.
Ondoka mahali hapa.
Sio watumishi vipi kwa wachungaji wadogo. Naomba tusogee mbele kwa ajili ya maombi. Sogea mbele hapa. Sogea na suitcase, sogea mbele hapa. Sogea, sogea wewe mbele hapa. Sogea mbele.
Kuanzia hivi sasa.
Mwangalie sadaka kila mbele hapo hiyo. Zungurumeni hapo hapo. Sogea hapa mbele. Ukiwa wapi na baharini? Umefuata nini hapa? Mume wako anaenda nimleta hapa. Eh?
Najua yuko wapi.
Unajua yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Aliyolala pale chini. Wapi?
Yule pale.
Alivaa nguo gani?
Yule pale
Yuko wapi? Aha. Unajua anatokea wapi huyu? Huyu hapa, haya amekuja. Huyu ndio mume wako. Mume wako. Umemtoa wapi? Toka utoto. Toka utoto.
Anakabidhiwa na bibi yangu.
Alikabidhiwa na bibi yako. Aha, mzima. Alikabidhiwa na bibi yako. Anatokea mkoa gani huyu? Sema anatokea wapi?
Anatoka baharini.
Anatokea baharini.
Yeye ni jini mahaba.
Eh, jini mahaba. Kwa hiyo wewe ndio jini mahaba. Ndio kwa unakuwa unavuruga ndoa yake. Si ndio kwa unavuruga ndoa yake? Eh? Toka mtoto.
Tangia mdogo.
Ehe.
Alikuwa na bibi yangu na alikuwa ananifuata.
Ndio alikuwa anakufuata wewe. Katika ulimwengu baharini.
Katika ndoto.
Katika ndoto. Aha. Mbona umemfuata? Mbona na yule mwingine au yule amesema ufalme mmoja tu?
Mfalme mmoja yule asingekuja, mimi nisingekuja.
Ehe. Kwa hiyo kuja kusaidia nguvu. Ehe. Ulio kwa nini?
Kuja kutaka
Kwa nini anataka kumchukua binti yangu?
Huyu hapa.
Wewe Jose. Jose!
Ehe.
Njoo hapa.
Ehe.
Njoo nataka
Yaani
Subiana na subiana. Ehe. Leta roho chonganishi.
mimi nakwambia ukweli.
Tutakuua sasa hivi.
Nakwambia ukweli.
Tutakuua sasa hivi. Anaitwa nani yeye?
Yaani
Ita jina lake.
yaani
Mwambie kwa nini anataka kumchukua binti yangu.
Kwa hiyo umemwita wewe.
Yeye ndo kaniita mimi.
Kakuita.
Eh, harufu ya perfume.
Eh?
Maana kaniita.
Harufu ya perfume. Kakuita. Ukatoka baharini. Wewe ni roho ya uongo.
Mimi sio muongo.
Njoo na ufahamu wako. Njoo na ufahamu wako. Njoo.
Akakupokonya. Shika sana ulicho nacho, vinginevyo tukitoka hapa hizi hasira zote zote. Kwani unataka kumchukua binti yetu? Kwani unataka kumchukua binti? Huyu ni wa kwetu tu miaka na miaka, akitoka huyu watu wengi wamefanikiwa.
Wewe ulimlisha kile baba kwa alikuwa anakula
Baba yake Safieli, unamjua Safieli wewe?
Safieni, namjua.
Unamjua Safieli? Safieli ni baba yake na huyu binti, ni baba yake na Joyce.
Kweli mzimu.
Safieli ndio.
Mzimu nani wewe? Mzimu nani?
Haupaswi kujua jina langu, haupaswi kujua jina langu.
Mlikuwa wanapikiwa kwanza wanakula ndio wao wanakula au nyinyi mnakula?
Sikiliza, hawa nimeshawaambia,
Mnakula kwanza.
nimewaambia aliletwaje kwetu, si nimewaambia baba yake huyu alikuwa anafanya matambiko, alitengeneza vizimba pale nyumbani kwake viwili vya mawe, akawa anaenda ananunua kweli, ananunua nyama ya mbuzi pamoja na ugali wa mtama mwekundu na maziwa, anakuja napo nyumbani pale anatengeneza kwa ajili yetu sisi, pasipo huyu binti kujua. Huyu binti alikuwa anakula tu, lakini ajui, lakini sisi tumeshasema ukiingia kwetu wewe ni wa kwetu, na yani ni hivi, huwa unajua haujui, ukiingizwa kwetu umekuwa Jose. Unataka kumchukua Jose, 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 Jose. Ah! Jamani. Oh, naugua, naugua, tumeshika tumbo hata kuja.
Toa mizimu, toa mizimu, ikuachie. Huyo mama aliyemuunganisha kwenye mizimu kwa pombe la kuchinja, mnakula kwanza, kisha mapepo yanakula. Sasa nakufungua, nakufungua kwa damu. Release out. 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 Achia maisha yake. Kila roho. Leta hapa. Achia, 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 achia. Kila madhabahu. Out. Kwa jina la Yesu. Njoo, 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 nyosha mikono yako, fungulia tumbo lako. Funga tumbo lako. Power of God. Power. Power. Kila madhabahu kuachia. Kila madhabahu kuachia. Leta hapa kwenye maombi. Kila madhabahu ya magonjwa, iachie nafsi yako. Iachie kuanzia saa hii. Iachie kuanzia saa hii. Iachie. Iachie.